Zako. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako. Bwana, ulinionyesha kitabu kikubwa kama Biblia, nikafungua, nikaanza kusoma kurasa chache za kitabu hicho, sijasoma hata robo. Bwana ukaniambia, ulioyafanya kwangu ni machache kuliko utakayoyafanya tena. Nami nakuamini, maana nakujua wewe, waliangalia neno lako ulitimize. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako.
Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako.
Kila siku, kila saa, usiku na mchana, asubuhi na jioni.
Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako.
Oh, mwaminifu kwa neno lako, mwaminifu kwa ahadi zako.
Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako.
Yesu we, Yesu we, haleluya. Ukisema unatenda,
Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako.
mwaminifu kweli. Bwana, nakuamini wewe, nakutegemea wewe, nasubiri ahadi zako,
Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako.
nakusubiri kwa imani.
Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako.
Wewe ni Mungu Bwana, Bwana, nakujua wewe mwaminifu kwa ahadi zako. Yesu we, mwaminifu kwa neno lako, ukiahidi unatimiza. Yelele, yelele, Yesu we. Ndugu mpendwa, naamini umebarikiwa na wimbo huu Mwaminifu ambao nimeimba mimi hapa, na siku za karibuni tu nitafanya video yake official na nitaweza kukuwekea hapo hapo mtandaoni na kwenye media zote utaweza kusikiliza, na ninaamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu katika maisha yako na atabaki kuwa mwaminifu, maana ni tabia yake uaminifu. Nikukaribishe tena wakati huu kwa kuweza kusikia ujumbe wa neno la Mungu ambao Mungu amenipa siku ya leo. Ninaamini ya kwamba Mungu anataka kutoe tena mahali na kukupeleka mahali pengine. Kuna kitu ambacho Mungu anataka aweke au atende katika maisha yako kwa ile hali ambayo unajiona kwamba wewe ni mdhaifu, lakini ujumbe wa leo ninaamini ya kwamba Mungu atasema na wewe na utajiona kwamba una nguvu katika jina la Yesu. Nikuombe uweze kutulia ili tuweze kualika uwepo wa Mungu kabla ya kusikia ujumbe wa neno lake. Baba, katika jina la Yesu ninakurudishia sifa na heshima na shukrani. Sante Mungu kwa ajili ya siku na saa hii nzuri ambayo umetupa tena. Sante Mungu hata kwa ajili ya neno lako ambalo umetuandalia. Na sisi Bwana tuko tayari kusikia kutoka kwako. Tuko tayari Bwana ya kwamba useme na sisi na useme na maisha yetu Bwana. Roho Mtakatifu, ninakuita sasa ukatawale mahali hapa, ukatawale hapo anapopatikana msikilizaji na mtazamaji wangu. Acha Bwana ibada hii iweze kuwa kamili na iweze jambo jipya liweze kutendeka katika maisha ya huyu ambaye ananisikiliza na kunitazama. Asante Mungu, asante Baba yangu, maana umetenda katika jina la Yesu Kristo, amen.
Oh my God, siku ya leo kuna ujumbe mzuri ambayo inasema ni jambo nzuri kujiona kwamba huwezi. Ni jambo nzuri kujiona kwamba huna nguvu. Ni jambo nzuri kujiona kwamba huna mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja kabla sijaendelea kabisa tusome katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 3. Kutoka sura ya 3 nitasoma mstari wa 7, nitaendelea hadi wa 14 hapo. Neno la Bwana linasema hivi: Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Na mimi nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wafilisti, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani? Weka mstari vizuri kama hii ni Biblia yako kwenye huu mstari wa 11. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zetu amenituma kwenu, nao wataniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko alimtuma kwenu, amenituma kwenu. Amen. Ujumbe wangu nimesema unasema ya kwamba ni vizuri kujikuta kwamba huna nguvu, ni vizuri kujua kwamba huna uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma tena katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ya 12 mstari wa 10. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 10, neno la Bwana linasema hivi: kwa hivi napendezwa na udhaifu, kwa ufidhuli na msiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Amen. Ndugu mpendwa, imewahi kukutokea au kukufikia kwamba ukapanga kufanya kitu fulani, lakini wakati ukajipima mbele ya hicho kitu ukajikuta kwamba huna uwezo wa kukifanya na ukaacha kukifanya? Yaani unataka kwa mfano ujenge nyumba na ukafanya plani, lakini ulivyoangalia budget ya hiyo plani ambayo umefanya ukaona kwamba hii hapa itaniumiza bure, sina hizi pesa, hii budget sitaiweza, ngoja tu nijenge kanyumba kadogo tu ambako basi nitaweza kuishi. Lakini siku ya leo nataka nikutie moyo ndugu. Mungu ametufunza, ni kitu ambacho Mungu amenifunza ya kwamba ule wakati ambao unaona hauna nguvu, wakati ambao unaona hauna uwezo, wakati ambao unaona yani hauna, wewe ni wa bure kabisa, ndicho kitu Mungu anataka kwako, ili wakati ambapo utajitambua ya kwamba hauna uwezo, hauna nguvu, utamtegemea Mungu ili yeye sasa aweke nguvu ndani yako na uweze kufanya kile kitu ambacho unataka kufanya. Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Mungu hahitaji watu wenye nguvu. Mungu hahitaji mashujaa. Mungu hahitaji watu wenye pesa. Mungu hahitaji watu wenye uwezo ili afanye nao mambo makubwa. Hapana. Mungu anataka yule mtu ambaye anasema na kutambua ya kwamba sina nguvu, sina uwezo, sina kabisa, mimi ni kitu bure, mimi ni mtu bure, lakini ukasema Mungu, ninajiachia kwako ili uweze kunitumia. Haleluya. Sikia, kuna mwanamke mmoja mke wa mwana wa nabii, akaenda kwa nabii Elisha, akamwambia nabii, mume wangu amekufa, na yule mtu ambaye alikuwa anadai mume wangu amekuja ili awatwae watoto wangu wakatumike kama watumwa. Nabii akamwambia, una nini? Akasema, sina kitu ila nina kachupa ka mafuta tu, nina chupa ya mafuta. Nabii akamwambia, nenda sasa kwa majirani, nenda kabisa ukaombe vyombo vitupu, ukachukue vyombo vingi sana, na alafu ujifungie ndani wewe na watoto wako, na kila chombo kitupu ukapake mafuta kwenye kila chombo. Sikia nikwambie, Mungu anahitaji vyombo vitupu. Mungu anahitaji vyombo ambavyo havina maana. Mungu anahitaji watu ambao wanasema sina nguvu, sina elimu, sina uweza, mimi ni maskini, sina chochote, lakini ili Mungu akupake mafuta. Biblia inasema vile vyombo vilivyopakwa mafuta vilijaa vyote, vikajazwa na mafuta. Mungu anahitaji watu kama wale ambao ni watupu, hawana uwezo wowote, hawana nguvu yoyote, ili Bwana atakapoweka mkono wake juu yao wapate nguvu, waweze kufanya mambo makubwa. Biblia inasema ya kwamba pamoja na Bwana tutayafanya mambo makubwa. Nataka nikwambie leo ndugu yangu ya kwamba katika udhaifu wako ndipo Mungu atatumia ule huo huo udhaifu na kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo unapojiona mdhaifu, unapojiona huna nguvu, tambua ya kwamba Mungu anakuhitaji, sababu wakati unapokosa nguvu ndipo ambapo wakati unajiachia kwa Mungu, unajiachia kwake, na yeye mwenyewe anasema yule aliye ndani yangu ni mkubwa, ni wenye nguvu kuzidi yule aliye duniani. Unapotambua hicho kitu na unajiachia kwa Mungu kwamba mimi sina nguvu, lakini wewe Mungu uliye ndani yangu utanitia nguvu. Mimi sina uweza, wewe Mungu uliye ndani yangu utanipa uweza ya kushinda haya. Mimi sina pesa ya kufanya hiki kitu, sina pesa ya kuweza hii gharama, lakini wewe Mungu uliye ndani yangu, ambaye mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali yako Bwana, ninaamini ya kwamba wewe ndio tajiri, wewe ndio unampa unayemtaka, na mimi Bwana sina kitu, lakini wewe ndani yangu ni kila kitu kwangu. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa. Haleluya. Mungu anataka vyombo vitupu. Sikia ndugu yangu mpendwa, Mungu hahitaji tu kwamba umtumikie, yaani kwamba wewe uwe chombo chake ambacho utamtumikia, lakini Mungu anataka kitu ambacho Mungu anataka ni kwamba utumike pamoja naye. Yaani wewe, Biblia inasema kwamba sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Mungu anataka ya kwamba wewe ukiwa unamtumikia, wewe ukiwa unamtegemea, kwamba yuko pamoja na wewe, na ndipo ataweza kukufanikisha katika mambo yako yote. Katika kitabu tumetoka kusoma kwenye habari za Musa, wakati Mungu anamuita Musa, anamwambia Musa, nimeona mateso ya watoto wangu, nimeona kilio chao, nimeona magumu wanayopitia, na mimi Mungu nimesikia kilio chao kutoka huko Misri. Nimeamua niweze kuwatoa katika kwenye utawala wa Farao. Nimeamua mimi Mungu niwatoe kwenye utumwa na niwarudishe, niwapeleke kwenye nchi yao, kwenye nchi ambayo imejaa asali na maziwa, kwenye nchi yao ya furaha. Mungu amesikia kilio chako ndugu mpendwa. Mungu amesikia mateso yako. Mungu ameona machozi yako, na Mungu ameamua ya kwamba akupeleke katika Kanaani yako. Mungu ameamua akupeleke mahali ambapo kuna asali na maziwa, mahali ambapo utaenda kufurahi na utasahau yale mateso unayoyapitia. Lakini sasa Mungu atakufikisha huko namna gani? Mungu atawafikisha wana wa Israeli huko namna gani? Anamuita Musa, anamwambia Musa, nenda sasa kwa Farao ukamwambia kwamba nimekutuma, uambie Waisraeli ya kwamba nimekutuma uwakomboe na uwarudishe Kanaani.
Musa akajiona ya kwamba mimi Mungu, mimi ni nani mbele za Farao? Mimi ni nani? Oh, sikia, kile ndio kitu ambacho Mungu alikuwa anataka, na ndicho kitu Mungu anataka kwako, ya kwamba vile vitu kuna mahali ambapo anataka kukupeleka, lakini ukijiona ya kwamba unauweza, nikwambie utabaki pale pale. Ukijiona kwamba una nguvu, utabaki pale pale. Ukijiona kwamba elimu yako ndio inaweza ikakusaidia, ndugu yangu, nikwambie watu ambao wamefanya vitu vikubwa katika dunia hii ni watu ambao hawana elimu, ni watu ambao walizaliwa kwenye familia ya kimaskini. Watu ambao wamefanya mambo makubwa ni watu ambao yani walisahaulika. Kumbuka Daudi alivyokuwa wakati nabii anakuja kwa baba yake Yese, anamwambia Bwana amenituma hapa nije nifanye ibada ya kupaka mtu mafuta hapa ya ufalme. Akaleta watoto wote. Daudi alikuwa amesahaulika, akasema hakuna hata mmoja aliyesalia. Akamwambia mmoja mdogo yuko kule shambani, yani alionekana ni mdhaifu, ni mdogo, hana nguvu, yuko kule, kazi yake ni kuchunga kondoo, lakini ndiye Mungu aliyemtaka ili awe mtawala, ili awe mfalme wa Israeli. Sikia nikwambie ndugu yangu mpendwa, wakati Mungu anamwambia Musa, wakati Musa anamwambia Mungu, mimi ni nani mbele za Farao, Bwana akasema nitakutumia wewe Musa. Mungu akamwambia kwamba ni wewe, na utakapofika mbele za Waisraeli wakikuuliza huyo ni nani anayekutuma, mwambie ni mimi niliye, mimi nipo. Mungu akasema mimi nipo. Ni kwamba Bwana anataka awe pamoja nawe, hataki kwamba akutume tu uende kwamba basi nimeshakutuma nenda, lakini anataka ya kwamba awe na wewe, awe pamoja nawe katika mambo yako yote. Nikwambie, Biblia inasema ya kwamba Musa alipojiona ya kwamba hana nguvu, Mungu akamwambia una nini mkononi mwako? Musa alikuwa na fimbo. Fimbo ni kitu bure ambacho hakingeweza kupigana, haingeweza kupigana na silaha za Farao. Fimbo ni kitu ambacho kisingeweza kushawishi, yani kuwa silaha ambayo Farao, kumbuka kipindi hicho Misri ndio ilikuwa inaongoza dunia, walikuwa na elimu, walikuwa na jeshi, walikuwa na nguvu ya kiuchumi, ndio walikuwa wanatawala dunia nzima. Sasa wewe kafimbo tu, wewe Musa tu, wewe mtu wa kigugumizi, haujui hata kuongea, utafanyaje? Sikia, Mungu anakuhitaji na ule udhaifu wako. Maana nani katika kitabu cha Wakorintho ya pili Paulo anasema yani niwapo dhaifu ndipo nipo na nguvu. Yani unapoona kwamba hauna nguvu ndipo unajiachia kwa Mungu, na Mungu anatumia ile fimbo, Mungu anatumia ule udhaifu, anautumia ili utoboe, ili ufanye mambo makubwa. Nataka nikwambie ndugu yangu siku ya leo ya kwamba usidharau ule udhaifu wako. Mungu anahitaji ule udhaifu wako ili akutumie na dunia ijue ya kwamba yes, kuna Mungu anayemtoa mtu kwenye mavumbi na kumketisha na wakubwa. Mungu anahitaji kile kigugumizi chako, hujui kuongea, Mungu anakihitaji. Mungu hahitaji watu wenye experience, Mungu hahitaji watu wenye uzoefu, Mungu hahitaji watu wenye elimu kubwa, ma PhD, madaktari. Mungu hahitaji. Mungu anahitaji mtu ambaye ni mtupu lakini mwenye moyo wa utayari, ili watakapokuwa tayari Mungu ajiachie kwa Mungu, na Mungu anasema sasa nitakuwa na wewe, nitakuwa na wewe. Utakapopita jangwani nitakuwa na wewe, utakapofika mbele ya bahari ya Shamu nitakuwa na wewe. Utapita wa Misri ambao watakuja nyuma yako watazama, lakini wewe utapita. Utapita mahali ambapo watu wengine wameshindwa, utafanya vitu ambavyo havijawahi kufanyiwa, ambavyo watu wenye maelimu yao wameshindwa kuvifanya, wewe utavifanya, maana umetambua ya kwamba huwezi chochote. Bwana, Biblia inasema, Daudi anasema na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, yote bila kuacha hata moja. Sikia nikwambie ndugu yangu mpendwa, ukijiona una nguvu, tambua ya kwamba Mungu hata hatumikaki na watu wenye nguvu. Ukijiona una uweza, Mungu hatumii watu wenye uweza. Mungu anamtafuta mtu ambaye anatambua ya kwamba mimi sina nguvu, ya kwamba mimi ni bure, mimi ni kitu bure, najiachia kwako Mungu, najiachia kwako Bwana, nitumie utakavyo. Sikia ndugu yangu, siku ya leo Bwana anataka ule udhaifu wako usiudharau, lakini Bwana anataka ujitolee kwake, ujiachie kwake, ili yeye aweze kukutumia kwa kadri ambavyo anataka yeye. Haleluya. Sikia ndugu yangu, Mungu, Biblia inasema Mungu huwapa neema wale wanyenyekevu. Yaani ukiwa mnyenyekevu, Mungu anakuangalia anasema yes, huyu ndo mtu ninayemtafuta. Lakini Biblia inasema tena wale wenye kiburi Mungu anawapinga. Sikia nikwambie, unakwama ndugu yangu sababu ya kiburi chako. Unakwama sababu unajiwazia kwamba elimu yako ndio itakusaidia. Unakwama sababu unajiamini sana, unaamini kwamba pesa zako ndio uwezo wako. Unakwama nikwambie ndugu yangu sababu unaamini yani unajiamini kwamba kipaji chako ndio kila kitu kwako. Nikwambie, sikia ya kwamba Mungu hahitaji watu wenye elimu. Mungu hahitaji watu wenye vipaji. Mungu hahitaji watu wenye pesa. Mungu hawahitaji. Sikia, nimesema tena ya kwamba watu waliofanya vitu vikubwa katika dunia hii ni watu ambao walitoka mashambani, ni watu ambao hawana elimu. Matajiri unaowaona huku duniani, matajiri wote, tambua ya kwamba walitambua ya kwamba wao si kitu, na iliwapa challenge, wakapambana na Mungu akaona kwamba ni watu ambao wana unyenyekevu ndani yao na akaweza kuwainua. Siku ya leo ndugu yangu, nataka tu uombe Mungu ya kwamba Mungu akuonyeshe, utambue ule udhaifu ulio ndani yako na usiudharau ule udhaifu, lakini ule udhaifu ndio Mungu anataka ili utambue na useme, Mungu, mimi ni dhaifu, mimi siwezi, mimi sina nguvu, lakini nakuhitaji Bwana, unitumie kama utakavyo. Ni sina nguvu Bwana, sina pesa, lakini Mungu nataka wewe mwenyewe, hii kaka kakazi kangu, haka kamshahara kangu kadogo hakawezi Mungu, lakini Mungu wewe mwenyewe zidisha, wewe Mungu wa uzidisho, zidisha haka kamshahara, haka kamia, ukafanye. Nikwambie utafanya mambo makubwa, sababu Mungu ameweka mkono wake mahali ambapo umejitambua ya kwamba wewe ni dhaifu. Paulo anasema niwapo dhaifu ndipo nilipo nina nguvu. Sikia, udhaifu wako sio udhaifu. Acha watu wengine waone kwamba ni udhaifu, lakini wewe tambua kwamba yes, Mungu anahitaji huu udhaifu ili ajaze nguvu. Mungu anahitaji vile vyombo ambavyo ni vitupu ili avijaze mafuta. Mungu anahitaji mtu mwenye kigugumizi ili aweke neno lake kinywani mwake. Mungu anakuhitaji ndugu yangu. Mungu anakuhitaji na udhaifu wako huo Mungu anauhitaji ili akupe nguvu, ajaze maarifa. Mahali ambapo unaona wewe ni mjinga, hauna akili, watu wengine wanakuona hauna akili, hata wewe mwenyewe unajiona hauna akili, lakini jua kwamba Mungu anahitaji ule ujinga wako ili aweke ujuzi wake ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh my God. Acha siku ya leo usiweze tena kujidharau. Acha siku ya leo uweze kutambua ya kwamba madhaifu sio udhaifu, lakini ni nguvu ya Bwana ndani yako. Na Biblia inasema pamoja na Bwana tutafanya mambo makubwa, na yaweza yote na yeye anitiaye nguvu. Mungu akutie nguvu ndugu yangu. Mungu akuwezeshe pale ambapo unaona kwamba unashindwa. Mungu akuwezeshe kufanya ile miradi yako mikubwa ambayo unaona kwamba hauna uwezo ya kuifanya, lakini achia Mungu nafasi na ataweza kufanya makubwa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu mtazamaji, kwa ajili ya ndugu msikilizaji. Ninaomba Bwana udhaifu wake Bwana uweze kuujaza kama vile yale vyombo vitupu ulivyovijaza mafuta kwa uweza wako. Ninamwombea huyu ndugu Bwana, acha uweza wako ukajae ndani yake. Kinywa chake Bwana hajui kuongea, hana elimu, hana uweza wowote, lakini Mungu wewe tutiae nguvu, ukamtie nguvu. Tazama mlima huu mkubwa sana, anajiuliza nitafikaje huko juu. Tazama huu msalaba Bwana umenibebesha hiki kikombe, nitakinywaje? Anaomba Mungu muepushe na kile kikombe, lakini Mungu ninaomba Bwana umpe nguvu ya kuweza kukimega hicho kikombe, umpe nguvu ya kupanda huu mlima Bwana, hata atakapofika huko kileleni atakushukuru Mungu, maana umesema Bwana utanenda nasi mahali popote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama huyu mgonjwa Bwana ambaye anasumbuka na haya magonjwa, hana uwezo wa kwenda hospitali, hana pesa za kujitibu Bwana, ninaomba nguvu yako, ninaomba damu yako ambayo Bwana hapo msalabani imetulipia kila kitu.
Kitu. Ninaomba hii damu sasa ikaingie na ikaguse huu ugonjwa katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea afya, pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Acha damu ya Yesu ikajaze pale ambapo umejiona hauwezi. Acha damu ya Yesu ikutetee. Acha damu ya Yesu ikakuponye huu ugonjwa ambao madaktari wameshindwa. Kwa damu ya Yesu pokea uponyaji, pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ninakushukuru, ninakuheshimu, ninakusujudia. Heshima na utukufu ni vyako milele hata milele. Amen.